Habari gani mtazamaji wa Tanza Live TV, na kusogezea habari hii ambayo inamhusu Bernard Membe. Sasa unafahamu kwamba siku ya leo kuna taarifa ambazo zimetoka za kufariki dunia kwa aliyekuwa waziri wa mambo ya nje wa Tanzania Bernard Membe. Sasa Membe alikuwa ni waziri katika serikali ya awamu ya 4 na amefariki siku ya leo ya siku ya Ijumaa ya Mei 12 mwaka 2023 katika hospitali ya Kairuki iliyopo Dar es Salaam wakati akipatiwa matibabu. Sasa utakumbuka kwamba Oktoba ya 28 mwaka 2021 Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam ilimuamuru Musiba aliyejitambulisha kama mwanaharakati huru kumlipa Membe fidia shilingi bilioni 6. Sasa katika kesi hiyo Membe alimdai Musiba fidia ya shilingi bilioni 10.3 kwa madai ya kumkashifu katika magazeti yake ya Tanzanite. Akizungumza na Mwananchi siku ya leo Mei 12 mwaka 2023 kuhusu hatima ya deni hilo, wakili Mdeme amesema madai dhidi ya Musiba hayatafutika kwa sababu msimamizi wa mirathi ataendelea kufuatilia madeni ya marehemu. Katika makosa ya jinai anasema, na namnukuu wakili Mdeme, na nukuu alivyosema, katika makosa ya jinai mtuhumiwa akifariki kesi inaishia hapo hapo. Katika makosa ya madai ni tofauti, anateuliwa msimamizi wa mirathi ya marehemu, halafu anavaa viatu vya marehemu kukusanya madeni na mapato kama yapo. Naendelea kunukuu, kama madeni yanalipwa, kama ni mapato yanagawanywa kama kwa mrithi halali, kwa maana ya mke na watoto. Kwa hiyo kesi ya madai dhidi ya Musiba ni shauri la madai, hivyo halitafutika kwa sababu msimamizi wa mirathi ataendelea pale pale alipoishia, amesema Mdeme. Mwisho wa kunukuu. Amesema kesi hii iko katika hatua ya kukazia hukumu na utekelezaji wa hukumu ni maombi yaliyowasilishwa mwaka 2022 na kupewa namba 26 ya mwaka 2022 na Mahakama Kuu Dar es Salaam. Wakili huyo Mdeme amesema kwamba alishateuliwa dalali kuendelea na kazi ya kukazia hukumu. Sasa akizungumza kuhusiana na kifo cha Membe, Mdeme ameeleza kusikitishwa akisema kwamba alikuwa ni mtu mwenye msimamo na kujiamini. Na mnukuu wakili Mdeme kwamba alisema, mimi sijapoteza tu mteja bali nimepoteza rafiki yangu, na jana nimezungumza naye na kushauriana naye mambo mengi. Nimejifunza kufanya kazi na mtu aliyefanya kazi serikalini, kujiamini na kusimamia msimamo, na ukitaka kufanya jambo unalifanya kwa kujiamini, na mteja wangu alikuwa anajiamini na kuendesha kesi miaka 3 katika mazingira magumu, amesema wakili Mdeme. Amesema Membe alikuwa mtu anayepokea ushauri na kwamba hakuwa mbishi na kwamba alikuwa na uwezo na mwenye kumbukumbu sawia na uelewa mkubwa.